Karibu sana Benjamin Mkapa, ni mchezo wa utangulizi, ni hafla ya mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, karibu sana katika matangazo haya. Wakiwa wamevalia jezi ya bluu, wasanii wanazungushwa mtu pale ambao wanaonesha vitu vyao nje ya zile karama ama vipaji ambavyo Mungu amewajalia. Taweza hapa mwanamtu anakwenda kuvuruga mpango. Ili ni bench, huyu ni Haji Manara mhamasishaji akiwa pamoja na Hez Said. Tangulizia haya, Fobi anaingia ndani ya box. Huyu ni msanii wa Bongo Flava. Fobi anatoa cross huku lakini inakataliwa. Shapita mtu Fobi ni wa moto kwelikweli ndani ya box. Amevuruga mpango wake ule, anamwambia hakuna foul hapo. Ili ni benchi la wasanii Bongo Flava. Yuko pale Hashim Kambi, mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye ndiye kama kocha wao. Pewa pasi ile Fobi tena, mzee wa niokoe ndani ya box, toa pasi nzuri. Haya, Yusufu Mhelela. Yusufu Mhelela anawatanguliza wasanii na wanakwenda kuchapa mfano wa Fiston Kalala Mayele. Hizi ni ladha ambazo nazipata katika mchezo huu ambao kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ni mchezo wa kirafiki tu. Ni mchezo ambao unapamba kilele hiki ambacho Young Africans wameamua kutoa heshima na ni sehemu ya pongezi kwa mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hassan Mhelela, kijana kutoka Tabora, huyu alingojea krosi safi kutoka kwa Fobi na akaiunga bila kujiuliza maswali. Fobi fundi huyo hitmaker niokoe akaachia pasi nzuri kwa mtaalamu wa maigizo Yusufu Mlela, kijana kutoka Tabora maarufu sana kupitia filamu zake za Family Cause, Red Cross, Ruby Promoter, Sound of Details, akawaleta huku kuzileta zile za Mayele style. Hiki ni kitu kingine ambacho unaona wanacho amini viongozi wa Yanga. Tuone inaweza ikawa nafasi kwa wameshaingia ndani ya box kutoa pasi kwa Simon Patrick, imepita nzima nzima, Arafat anakosa. Haya, Simon Patrick anatoa ni pasi ama anafunga, lakini wamekataliwa. Wakati huo kibendera kilikuwa juu. Senso Mazingisa nauliza vipi? Kazi na umri, haya mambo ni tofauti kabisa. Imepenyezwa pasi nzuri sana, mchawi mbio Said Maulidi SMG ameshafika, anachagua tu nimpe nani hii pasi. Amepokea vizuri, lakini mapambo ni mengi. Kata pasi lakini akamatwa na anagagaa kwa mbwembwe chini. Mwinyi Zahera, mkurugenzi wa ufundi wa timu za vijana, akiwa sambamba na Ali Mayai, mchezaji wa zamani wa Yanga pia. Jaribu kukeva Saad Kimji, lakini mambo yakakataa, kukawa na uimara wa Manyika Peter langoni pale, kwamba amesumbuliwa sana. Viongozi wa Yanga bado wako nyuma, ambao ndio wenyeji wa mchezo huu. Atapita fanikiwa kuona pa kutoa wapi mlipo. Ameinua pasi nzuri Simon Patrick, sasa anakwenda kubaki yeye anapita Manyika bila shaka. Simon Patrick wow! Ni goal kick. Huyu ni mkurugenzi wa wanachama na sheria Yanga. Huwezi ukachukua mchezaji kiolela Yanga bila kuzingatia sheria. Alifanya jaribio hapa na Peter Manyika alikuwa ameshaondoka kwenye lango, lakini bado haikuwa faida kwake Patrick Simon. Said Maulid SMG ingiza cross ndani, anajitwisha nzima nzima, lakini pita nayo atafanikiwa. Kupa wacha, amekubali vizuri sana Stanley Amini Bonaventure, huyu ni stamina shaika pembeni kwa hapana shaka ni zaidi ya furaha. Pia Edna Lema nilimuona katika sehemu ya kikosi cha viongozi wa Yanga, anakwenda nje. Simon Patrick anasema ama kweli mpira sio sheria. Ba zamani huyu katokea Simba akaja Yanga. Haya, Said Maulid ni yeye anapita Manyika. Said Maulid ametoa pasi kuweka ndani kule, bao moja zuri sana.
Sema kile ambacho huwa tunakizungumza, yes. Yes. Wanakwenda kushangilia kwa staili ya kujaza. Hii sasa ni ya Heritier Makambo Ebeneza. Bao zuri linafungwa hapa na viongozi wa Yanga, anakwenda kupongezwa na Haji Manara, na pia wanakwenda kuchapa ile style ya Fiston Kalala Mayele, lakini kwa style ya kipekee sana wakati huu. GSM mfadhili na mdhamini wa Yanga yupo jukwani pia akiangalia burudani. Said Maulid SMG alitoa pasi nzuri sana bila iana muunganishaji, akaiunganisha vizuri kwa heshima na taazma. Inakuwa ni furaha sana wana level scoreboard viongozi wa Yanga. Lianzia hapa, pasi nzuri sana Said Maulid SMG akaonesha ule udhoefu ambao amekuwa nao kwa muda mrefu sana, huku alikwenda kusindikiza Arafat Haji kushangilia. Sasa kufunga nimeshindwa, hata kushangilia nikashindwe. Bonge fulani hivi. Selemani Barafu anauliza mko wapi, anaiona njia nzuri, anajaribu Ehe. Wanapasiana nyuma huku viongozi wa Yanga kutafuta namna gani ataondoka hapa. Haya, atafanikiwa kupata mpira ule, lakini anakwenda chini na mwamuzi amekwenda kuhukumu kuwa ni foul. Senzo aliumbishwa. Ni mapumziko kipindi cha kwanza. Mzee wa mapanga shao huyo. Edna Lema ameipokea kama alikuwa anapasiwa yeye vile, anamnyanyasa mtu hapa. Herit Said toa pasi nzuri sana, Machinga amefika pale lakini imetulia. Herit Said ameshatoa kwa Said Maulid SMG, anaingia ndani ya box. Said Maulid pasi nzuri sana, weka boli lakini anakataa. Mabao 26 enzi hizo akichezea Yanga. Ni mchezaji mzawa pekee afikisha mabao 26 akichezea Yanga, rekodi ambayo haijafikiwa mpaka sasa. Ni clinical finisher unaweza ukasema hivyo. Bwana anapasha mtaalamu. Edna Lema ameipisha kwanza ipite afu bado anayo. Allah. Mambo haya. Haya. Sawa. Said Maulid jaza cross kule, weka ndani. Sasa hii ni yenyewe. Sasa hii ni yenyewe. Mohamed Hussein Machinga ameipata onside, ilikuwa na si offside tena. Ana level scoreboard kwa viongozi wa Yanga. Anasema yale ambayo huwa tunayasema juu ya meza, tunayasema mbele ya kamera, tunasema mbele ya mic za redio, ndio yale ambayo tunayo kwenye miguu yetu. Ni umri tu umekwenda. Ana rekodi ya mabao 26 ligi kuu, mabao ambayo hayafikiwi na mchezaji yoyote mpaka sasa. Clinical finisher Mohamed Hussein. Makosa yalianzia hapa, wasanii wakafanya usanii, lakini viongozi wa mpira wakacheza mpira. Said Maulid akamtengea Mohamed Hussein Machinga. Walipita, akaenda Peter Manyika katishatisha, lakini akazidiwa maarifa, ikawekwa bao moja zuri sana. Ehe. Haji Sunday Manara, msemaji wa Young Africans. Zinafanyika sabu mbili hapa, anakwenda nje, ni Kiwadi yule jezi nambari 17. Sasa tuone zile, anasema kacholi, anasambaza kushoto, anasambaza kulia, anasema yeye ni kinara kutoa pass na pengine hakuna kiungo ambaye anamfikia kwa kutoa pass. Haji Sunday Manara, tuone ufundi leo mbele ya Gharib Said Mohamed. Haya, aya, kwanza amefeli kupokea.
Haji Sunday Manara anaiacha kwa upole kwa Edna Lema. Hersi Said. Jimmy Mafufu ampoteza mpira ule. Alikuwa anajaribu kupima pima ukali wa upanga kwa shingo. Mohamed Hussein Machinga anatengewa tena, Machinga anatoa pasi kwa Hersi Said. Oh, Hersi Said anafunga goli zuri sana, amemlaza chini msanii wa Bongo Flava. Huyu ni kiongozi wa mpira. Bila shaka na mpira lazima ujue anakwenda kuchapa kama Fiston Kalala Mayele akiwaita wote. Na hiki ndicho Haji Sunday Manara anakiweza zaidi katika muda mfupi ambao ameingia uwanjani. Ni goli zuri sana anafunga hapa viongozi wa Yanga. Hapana shaka unazozisikia hizi ni shangwe. Anatabasamu Garib Said Mohamed GSM. Wanatikisa jukwani huku leo amevalia haya ni makofi. Anakwenda kumweka sawa kiatu. Sijui kwa shughuli gani kubwa ambayo aliifanya Haji Sunday Manara. Mohamed Hussein Machinga alianzisha hii kwa Hersi Said, akarejeshewa yeye. Hersi Said katika nafasi nzuri akamchekecha msanii, akamwambia peleka huko Bongo Flava, hapa tucheze mpira. Alizungukwa vizuri sana Mohamed Hussein Machinga, akacheza 1 to 1 na Hersi Said. Linakuwa ni bao zuri sana linafungwa. Usishangae likawa ni bao zuri zaidi hili katika mechi zote ambazo zinachezwa leo. Inaweza kupikwa hata bao lolote, pengine inaweza likatokea usiku katika mchezo ambao Selemani Barafu anakwenda kuanzisha katikati, wako nyuma wasanii sasa. Mabao mawili kwa viongozi wa Yanga. Huyu Mwanamtwa ni mdogo kwa maana alitangulia kuzaliwa Jamhuri Kihwelo, akafuata Mwanamtwa. Zinagongwa gongwa hapa za dharau zile. Mpira wenye nakshi nakshi nyingi sana, kama ni chakula sijui unaweza ukafananisha na nini. Jimmy Mafufu anakosea kutoa pasi ile. Mungu wangu, wameikuta. Mpira uko kwenye umiliki wa viongozi wa Yanga. Imefika kwa Hersi Said. Manara anaiomba, amepewa, ameiacha. Haya, Hersi Said ameihamisha chini huku kwa Fred Mbuna. Ndani ya box Manara anashindwa kuikamata ile. Fred Mbuna. Haji Sunday Manara. Toa pasi kama hataki hivi. Haya, Haji Manara. Hapana shaka anakumbukia enzi. Na kipenga kama ambavyo unaweza ukasikia, vimekamilika vipindi vyote viwili. Viongozi wa mpira wanabaki kuwa ni wa mpira tu na wasanii wanabaki kuwa wasanii tu. Wa kuimba kaimbe. KR Mula alichekechwa, limepigwa bao la pili la fedhea, alilazwa chini. Kilichotokea atawasimulia. Haji Manara ameingia japo hakuwa na mambo mengi, hana asisti wala hajafunga, ila alikamilisha namba ya wachezaji wa viongozi wa Yanga. Anatoka lakini na tabasamu la furaha akiwa ameshinda. Hii ndio maana halisi ya viongozi wa mpira. Huwezi kuwa kiongozi wa mpira na katoka bila ushindi. Bao la pili lilifungwa na Hersi Said. Bao moja zuri sana katika mabao ambayo yamepatikana kwenye mchezo huu kati ya viongozi wa Yanga na wasanii ambao ni mixer, waimbaji na waigizaji Senzo Basama Zingiza wakipeana mikono ya pongezi. Hii ni fair play.